Yeah,
Mambo vipi?
jamani, niko na Aaron kwenye video zetu ambazo tumekuwa tukifanya, imekuwa muda kidogo tulitulia. Yeah?
Naandika material.
Unaandika material. So guys, nimefanya video leo pia niligusia. Nachotaka hapa tuzungumze na Aaron kuhusiana na hitaji la watu wengi la kuunganishwa na wapenzi, waume, wapenzi, wake, girlfriend, boyfriend. Nadhani wewe umeona jinsi inbox yangu inavyofurika.
Yeah.
So kuna vitu kwanza unazungumziaje? Wengi wanasema wamechoka usingo, wamechoka upweke, sasa wanahitaji watu. Hilo peke yake tu na comment yako ni nini?
Ni vizuri kwa sababu hamna kitu kizuri kama mtu kukubali mahitaji yake. Au yani unaweza haujui unachokihitaji, ukawa unakasirika tu kila saa, yani hujielewi, hujitambui. Lakini kwa mtu ambaye anajitambua akatambua kwamba anahitaji mtu, meaning hiyo ni step one. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba wengi wamejitambua kwamba kuna kitu kina miss maishani mwao, na hicho kitu ni companionship, yani mwenzi au partner. Na kiukweli imeandikwa hata kwenye vitabu vyote vya dini, kisaikolojia na kibiologically, mwanaume au mwanamke hatakiwi kuwa pamoja, kuishi mwenyewe yani in a way. Kwa hiyo ni swala la kawaida, ni natural. Kwa hiyo ni step one ambayo ni nzuri kusikia.
Lakini unakubali kwamba kitu ambacho kinawafanya watu wanaamua kukaa peke yao ni kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo labda kwenye mahusiano yaliyopita. Kwa hiyo mtu kuliko kukaa kwenye mahusiano ambayo yanakuwa abuses, ni bora ukae peke yako.
Ndiyo, lakini hiyo inarudi kwenye misingi au kwenye mwanzo. Kusema unataka mtu, kutambua hitaji lako, yani kwa mfano kama hivyo tulivyosema, mimi naweza nikatambua leo kwamba nimegundua kwamba viatu vinanibana. Kwa hiyo nahitaji viatu. Hiyo ni step one, iko sawa. Lakini nitakavyoenda kununua viatu vibovu au labda vya bei rahisi ambavyo vikiharibika baada ya wiki moja, hilo ni tatizo lingine. Halihusiani na ile hitaji la kwanza.
Hitaji. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo unaweza kweli ukawa una nia nzuri, unataka mtu, lakini bahati mbaya step zako za kumtafuta mtu zikawa haziko sahihi.
Mhm.
Au ukaenda kabisa katika njia sahihi za kumpata mtu, lakini huyo mtu katikati ya njia akabadilika.
Mhm.
Umeona? Lakini hivyo vitu vyote havihusiani.
Mhm.
Sio manake wewe kumtaka mtu ni kitu kibaya, au ulivyoamua kufunga ndoa au kuwa naye serious ni kitu kibaya.
Mhm. Mhm.
Saa ingine huwezi kucontrol mtu atakuwaje baadaye.
Thank you very much. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata sasa unaweza ukapata mtu na uko mbele mambo yakiwa tofauti, haikuzuii wewe ku step out na kuanza upya tena.
Inabidi haikuzuie. Exact, step out na kuanza upya tena. Yeah. Yeah.
Thank you. Asante sana. So, watu wengi wako kwenye platform yangu Joyce Kiria Superwoman, kwa ajili ya kuhitaji connection, ambapo tumesema ili kuweza kuchuja angalau na kuanzia sehemu, tutatengeneza platform ndogo ya group ili waweze kuja. Before that, kuna watu wengine nimeona kwenye DM tayari wameweza kuconnect wenyewe kwa wenyewe. Mtu anaenda anaangalia comment, anaenda anamfuata mtu DM, wanaendelea.
Anaanza.
Yeah, lakini angalizo kwa hao watu ambao wanaweza wakawa, kwa sababu najua kwenye group tutakuwa tunaongea vitu vingi sana, tutaweka guidelines, tutaweka mwongozo na kila kitu.
Yeah.
Lakini kwa kuwasaidia wale ambao wataishia hapa hapa, labda hawatakuwa na uwezo wa kuja kwenye group kwa sababu kutakuwa na fee kwa ajili ya kuweza kucontribute kwenye hii project. Kwetu ni project. Yeah. Kwa wale ambao hawataweza kucontribute na kuja kwenye group, tutakuwa na group, tutakuwa na events, tutakuwa na workshops za hii project ya kuwasaidia watu. Kama mwanzo ulivyokuwa umesema, mapenzi ni kazi.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinatakiwa tuendelee kukijenga ili watu waweze kukielewa.
Yeah.
So hatutaweza kukijenga tu kwenye platform moja ya social media.
So ku group, yeah, wana, yeah.
Tutakuwa na platform tofauti tofauti. Lakini labda kwa kusaidia, kwa sababu jambo limeanzia hapa, una angalizo gani ambalo unaweza ukalitoa kwa wale ambao wameshaanza kuconnect kupitia tu page hii?
Kwanza matapeli wengi siku hizi.
Mm.
Watu waongo ni wengi, especially kwenye mitandao na social media. Yaani watu wanavyojiweka kwenye social media sio jinsi walivyo wengi.
Mhm.
Utakuta mtu anaweza akajiandika yeye ni dokta au nani, akasema yeye ni nani, lakini sio hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza sana cha kuangalia, kwamba kuna watu mambo wanayokuambia sio ya kweli.
Kwamba kuna matapeli ni waongo,
Kwa hiyo usiwe rahisi mwepesi kumwamini mtu kwa mambo anayosema.
mwepesi. Mhm.
Sawa, utamkubalia na sio wote watakuwa waongo, kubalia, lakini hakikisha kwanza unaenda taratibu mpaka umfahamu huyo mtu vizuri.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo lazima kwanza ujue mtu ni nani, aweze kutoa hizo information zake, majina, lakini pili unabidi ufahamu intentions zake.
Mhm. Mhm.
Intentions zake utamjua kutokana na anavyoanza kuongea na wewe, anataka nini, vitu anavyokuulizia,
Mhm. Mhm.
na jinsi anavyoongea kwamba anataka nini. Je, anataka tu mtu wa kutoka naye? Anataka tu mtu wa kwenda kulala naye?
Mhm.
Anataka tu mtu wa kuzaa naye? Au anataka mahusiano?
Mhm.
Au ni kweli naye anataka yani ile mwenzi, yani mapenzi ya kweli kwenye mahusiano.
Mhm.
Hivi vitu ni muhimu sana kuviuliza mwanzoni, na nasisitiza sana kwa wanawake kwamba lazima umuulize mwanaume anataka nini.
Mhm.
Hilo ni swali dogo sana lakini ni kubwa.
Mm.
Anataka nini? Sawa, amekupenda, sijui mmeongea, mmechati, anaweza kukusifia nini? Anataka nini? Usimwambie wewe kwanza wewe unataka nini. Nataka wanawake kwanza wasimame, wamuulize mwanaume anataka nini. Kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano au wakiendeleza wakiwa kwenye hii drama ya loop na wanaume, lakini hajawahi hata siku moja kumuuliza anataka nini. Yeye ana assume kwamba atanioa.
Mm.
Amesema ananipenda, ananitumia hela, lazima ananipenda.
Mm.
Umeona?
Sio sawa.
Nimezaa naye, naishi naye, nimezaa naye, atakuja kunioa tu. No.
Mm.
Lazima mwanamke uweke boundary. Boundary hiyo ndio itakulinda wewe na kukuheshimisha kwa mwanaume. Unakutana naye unamuuliza unataka nini? Kama na unataka ndoa, unamuuliza straight forward, unamwambia mimi kama mwanamke nataka ndoa na hizi na hizi na hizi nataka. Ili ujue hicho kitakusaidia wewe ujue kama huyu mtu na match naye au match. Kwa sababu wewe unaweza ukawa unataka ndoa, mwingine mwenzako hataki ndoa.
Mhm.
Au labda anataka ndoa lakini hataki watoto.
Mm.
Umeona?
Nataka tu mtu
Anataka tu mtu wa, labda wewe una watoto wawili lakini kumbe unataka ndoa na watoto wa kuongezea. Mwenzako hataki, tayari na watoto.
Na hicho kitu nimekiona, wanasema kabisa msitaki tena mtoto.
Umeona? Sasa hayo mambo ni ya kuongea mwanzoni kabisa.
Mhm.
So mnaingia kwenye ndoa, mna mchumbani ndani ndo mnaanza kugombania mambo hayo.
Mm.
No, it's too late. Kwa hiyo vya muhimu ni hivyo, kwanza mwekeane zile ratiba zenu, ile miongozo kwamba mimi naitwa fulani nini nini na mtoto sina, nahitaji mwenza, lakini natafuta mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
Mpaka utapohakikisha huyo mtu ndio yuko hivyo, ndio move kwenye step zingine.
Mhm. Mhm. Sawa. Hapo hapo nimeona kuna expectation kwa of course watu wote. Kuna wengine wanataka mtu mwenye kazi, mwenye biashara, mwingine anasema nataka tajiri. Au hiyo unaweza ukaizungumzaje, watu wanapokuwa na matarajio makubwa kwa wale watu? Yaani mwingine ukimuona kabisa unaona huyu ni kama maisha yamemshinda au ana changamoto za kiuchumi, anataka mtu kwa ajili ya kumsaidia kuendesha maisha yake.
Hiyo ni ngumu sana kwa sababu kuna nchi zetu hizi zinazoendelea au zenye watu wengi ambao hawana kazi, watu wengi wanatumia mahusiano kama ni sehemu ya kujikwamua kiuchumi.
Mm. Biashara, kiuchumi, yes. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni ngumu, lakini kwa wanawake na baadhi ya wanaume, labda niwakumbushe tu kwamba unapoingia kwenye mahusiano kwa sababu za kiuchumi, ndo hapo unaanza kukaribisha ukatili, unaanza kukaribisha kutokuheshimiwa, kunyanyaswa.
Mm. Kunyanyaswa. Mhm.
Manake wewe tayari yule mtu anaona ni wewe huna njia yoyote, bila yeye huendi kokote, utafanya lolote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo control ya mahusiano una lose.
Mm. Mm.
Yani kwa hiyo hapo kutakuwa hakuna mapenzi. Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka wenzi au wake waume, kwanza inabidi wajijue wao, wajitambue wao ni nani, wanataka nini na wako kwenye stage gani za maisha yao. Kwamba labda anafanya kazi, atafute kazi, yeye mwenyewe ajiridhishe kwanza.
Kabla hajakutana na mtu mwingine. Na ndoto zake yeye ni nini?
Mhm.
Kwa sababu watu wanakosea, wanaenda kwenye mahusiano alafu ndoto zao zinamezwa na wenzi wao, wakati wao pia nao wana ndoto zao.
Mhm. Mhm.
Na kama huna ndoto, basi anza kufikiria sasa hivi, mimi ni nani? Nataka mke au nataka mme, lakini mimi nataka nini kwanza?
Mhm.
Ili kwamba utakachojua unachokitaka ndo utaweza kumpata mtu wako sahihi. Lakini usipokijua ukapata mtu ambaye sio sahihi, itakuletea matatizo kwenye mahusiano.
Mm.
Mfano, nafikiri nitoa mfano before. Labda wewe ni mwanaume unataka mwanamke ambaye, sorry, mwanamke ambaye unataka mwanaume ambaye yuko available kila siku. Yaani kwamba anaenda kazini anarudi, hautaki kuwa mwenyewe muda mrefu. Alafu ukaja ukapata na mtu ambaye labda ni mfanya biashara, anazunguka, anasafiri safiri sana.
Mm.
Kwa mwezi labda yuko nyumbani wiki moja.
Mm.
Tatizo hilo.
Mm.
Mfano, labda wewe ni Mkristo, unapenda sana dini. Umeona?
Mm.
Yaani ni mtu ambaye Jumapili unaenda kanisani, Jumatano unaenda. Ina maana unatakiwa upate mtu ambaye at least na yeye ana understand hicho kitu na anakubaliana nacho.
Mm.
La sivyo labda yeye Jumapili ndo anataka spend time na wewe. Wewe unataka uende kanisani siku nzima.
Mm.
Ugomvi unaanza hapo.
Mm.
Kwa hiyo lazima kwanza wewe mwenyewe ujitambue, ujue wewe ni nani ili ujue unayemtafuta.
Mm. Mm.
Usipojijua wewe nani, huwezi kumpata mtu sahihi unayemtafuta.
Thank you very much. Thank you very much. So kwa kumalizia, labda tuwakumbushe kwamba tuna video tulizozifanya siku za nyuma ambazo zilikuwa zinazungumzia sana mambo haya ya mahusiano.
Yes.
Ni vizuri kama mtu unaweza kuscroll chini ukaenda ukiziona video ambazo Aaron yupo na mimi, ni ndio video sahihi za kuangalia. Zina tips nyingi sana za mahusiano. Mi kwa kukazia tu kwa wanawake, kama Aaron alivyosema, sasa hivi kuna matapeli wengi. Naamini kabisa sasa hivi mtakuwa kwenye kipindi cha kutumiana picha na picha, videos, yeah.
Ziwe picha sahihi, ziwe picha sahihi. Mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano ya kweli sahihi hatahitaji picha za ajabu. Atahitaji labda picha ya full, umevaa nguo zako za kawaida, sio lazima umevaa kimini, wala sio lazima umevaa kichupi.
Au umegeuka nyuma aone umbo lako.
Au umegeuka, yaani sijui geuka nyuma sijui nini. Ni picha tu ya kawaida, sura na picha ya full. Hilo swala la kukuona wewe mtakavyoongea, hiyo ni next step ambayo ukishaona kwamba huyu mtu tunaendana, ndo mnakubaliana sana kukutana in public. So kukutana nyumbani kwake au chumbani kwake, no, in public. Kwa sababu huwezi kumjua huyo mtu ni nani. Akikubaka, umeona, akienda akakuingiza akakulewesha, hujui. Kwa hiyo steps hizi za kwanza ni muhimu sana. Kwanza mkubaliane kwenye simu, huyo dada anakuvutia na wewe unavutiwa na huyo mkaka.
Picha ziwe za kawaida.
Picha ziwe za kawaida, sahihi za kwake na anavyovitaka na wewe ndo unavitaka. Haina haja kupoteza muda kukutana na mtu ambaye hamuendani wala hamna mipango sahihi, kwamba yeye ana mipango mingine na mingine. Then kukutana lazima kuwe public kwa muda mrefu mpaka mwanze kuaminiana.
Kuaminiana ndio mwanze kutembeleana kama ni majumbani.
Mwanza kutembeleana nyumbani. Kwanza ni public. Wala mwanamke usiwe na pressure ukasema, oh, jamani huyu kaka sijui mzuri, sijui anafanya kazi nzuri, nisipoenda labda ataniona mimi vipi? No, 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 no. Ndio hao hao wanaotumia watu. Umeona?
Yeah, hapo.
Yaani usiwe desperate in short. Usiwe desperate.
Sawa sawa. Na hapo pia kuna mambo ya pesa. Mambo ya pesa. Au, of course umeshasema kwenye nchi zetu hizi mapenzi yanaungana sana na mambo ya kiuchumi. Lakini kiukweli mimi ningeshauri hasa wanawake, unapokutana na mtu sio unamueleza matatizo yako yote. Watoto sijui hawajalipiwa ada, sijui hajalipa kodi ya nyumba, sijui yani simu siku hiyo hiyo inakuwa imepotea au imeharibika.
Na mimi sijui. Oh, sijui nimefiwa na nani, sijui watoto ada za shule.
Yani matatizo mengi, nimefiwa mara, alimradi unataka mtu. No, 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 no.
Yaani kwanza kwa wanaume, najua wengi hawasemi, hakuna kitu ambacho kinampotezea haja au wanasema kina turn off mwanaume kama yani zile siku za kwanza unakutana na mwanamke anaanza kutajia matatizo yako.
Matatizo mengi mengi.
Yaani tayari unamwona kabisa huko tunakwenda huko ndio itakuwa ni vita.
Hivi huko kwa wenzetu wanafanyaje? Hawana hivyo, wanawake hawatangulizi sana hivyo vitu vya kuomba omba hela na nini.
One word, 50-50.
Kivipi?
Nje tukienda kwenye date, mimi nalipa nusu, wewe unalipa nusu. Yeah.
Nichangia.
Tukienda sehemu, yani zile entertainment zote za mahusiano ni 50-50.
Mmoja akiamua kujitolea ni taratibu anajitolea, lakini understanding siku zote ni 50-50. Msichana unatoka naye date, yeye analipa nusu, wewe nusu. Mnaenda kuenjoy mahali ni nusu, wewe nusu.
Mm.
Hata mnapoanza kuishi pamoja ni nusu, wewe nusu.
Gharama za maisha mnachangia.
Gharama za wote ni nusu kwa nusu. Kama kuna mmoja ana earn zaidi ya mwingine, wanaelewana jinsi ya kuzibalance, lakini wote wana contribute.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mahusiano yanakuwa yako balance.
Mm.
Lakini kwa hapa of course itakuwa ni ngumu, yani sio ngumu, bado inaendelea kukua.
Huku sijui kama huku watakuelewa. Yeah, inakuwa.
Wapo wanawake wengi sana najua wanafanya kazi na wanafanya vizuri, hawako tegemezi.
Yes.
Yani Watanzania tunajitahidi sana.
Mhm, mhm.
Tatizo nafikiri linakuja kwa baadhi ya wanawake ambao hali yao sio nzuri, kwa hiyo wanashindwa kuunderstand kwamba unapojishika wewe kwamba mimi niko mwenyewe na issue zangu na shida zangu, lakini huyu mwanaume kama ananipenda sina haja ya kumuomba kitu, atanifanyia au atanisaidia.
Mm. Lakini hatutakiwi kusubiri.
Na nataka nitofautishe hivyo vitu viwili.
Mhm.
Hautakiwi kumsubiri mwanaume au kumuomba, lakini kama anakupenda, usiona tofauti yake hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kama na milioni 800, sijui 200, 100, nimekupenda wewe, tuko kwenye mahusiano.
Mhm. Mhm.
Of course, unajua mapenzi ya kweli ni kutoa.
Mhm.
Nitatoa, nitakupa, hauna haja kuniambia.
Mhm.
Au ni mapenzi ya kweli.
Na hiyo ndo hicho ambacho wanawake wanatakiwa wasubiri mapenzi, sio kuforce.
Lakini na ndio hiyo tunataka kuencourage. Exactly. Sio kuforce na kuanza kuandika listi za mahitaji.
Yeah. Uh-uh.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama ni msichana, hata kama una matatizo yako, muonyeshe yule mwanaume kwamba wewe ni nani kama mtu na karakta zako, personality yako, ili akupende kama wewe. Hizo mambo matatizo yako sio shida, havihusiani.
Yaani kwa kifupi, Aaron, mimi nataka niwaambie wanawake wenzangu, mimi hapa mwanamke mwenzao niwaambie hivi, lazima wao wajitegemee. Yaani ikija mwanaume kama anakusapoti basi ni kitu cha ziada.
Na iwe kwa hiari yake, sio kwa kumuomba.
Ukienda, yes, ukienda kwa mwanaume kwa sababu unataka akufanyie vitu, akusaidie vitu, hauta enjoy maisha. Kwa sababu atakapokuwa hafanyi, kwanza hatakupa kila kitu unachokitaka na hatafanya kwa wakati kama unavyohitaji, na huenda akafanya kwa masimango, kwa gubu, kwa shingo upande.
Yeah. Na
Hivyo vitu vitaondoa mapenzi katikati yenu.
dharau ndo zitaanza hapo.
Kwa hiyo jitahidi kujitegemea. Najua sio rahisi sana, lakini wachache wananielewa.
Sio rahisi.
Unapokuwa kwenye mahusiano wewe mwenyewe ukiwa unajiweza, unajimudu, unafanya mambo yako, huexpect chochote, hata akikufanyia kitu kidogo unajisikia furaha zaidi, inaongeza mapenzi ndani baina yenu. Lakini kuliko wewe ukiwa pale una mategemeo makubwa, alafu hayo mategemeo hayatimizi, mapenzi yatakufa na mtaishia kugombana na mambo ya ukatili ndio yatazaliwa hapo.
Na hapo ya, na pia ni kwa mwanaume, yani inaanza kumturn off.
Kwa
Anaanza kukufanya unakuwa kama atakuchukulia kama wanawake wengine wote waliokutana nao.
mm,
Respect ile inaondoka. Lakini pia na wanaume pia.
mhm,
Najua kuna wanawake wengi wana uwezo. Wengi wana wamekudm wewe.
mhm,
Wengi wana uwezo, wako vizuri. Na kuna wanaume ambao wako vizuri. Same message ni kwa wao.
mhm,
Tafuta kazi yako, fanya kazi. Kama mwanamke kakupenda, wewe relax, kuwa wewe. Atataka kujua unafanya nini, yeye anafanya nini, lakini maisha yaende. Mpendane ni kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu ya vitu au yeye ni nani. Kama wewe una principles zako, bando zako, labda unataka mwanaume wa hivi, mwanamke wa hivi, mwanamke wa hivi, open sema. Lakini uchumi usiwe kama ni kigezo cha kumtaka mtu, kwa sababu kama mapenzi hayapo alafu unaenda kwenye uchumi itakuwa matatizo. Ndio maana hata nafikiri siku yetu tulisema kwamba mapenzi yawe kwanza, uchumi, mambo ya uchumi yawe baadaye kwenye mahusiano. Kwa sababu ukishampenda mtu mmeelewana hapa, masuala ya uchumi mnaweza mkafanya pamoja mkasaidiana,
mhm,
kuliko kuweka mambo ya uchumi mbele. Sijui anafanya kazi wapi, ana nini, ana gari, ana nyumba. Sawa, maanake unajua kitakachotokea, utampenda kwa ajili ya vile vitu, utashawishika kwa sababu ya vile vitu, sio kwa mtu unayemuona. Ndio ubaya wa hivyo vitu.
mhm,
Wewe utakuwa psychologically unafikiri unampenda mtu, kumbe unapenda lifestyle.
mhm.
Umeona? Kwa hiyo baadaye sasa yeye atakuja kujua, na ile lifestyle ikipotea, kila mtu na njia yake.
Okay. I hope wametuelewa.
Yep. Kama kawaida,
Mhm.
mapenzi ni kazi. Good day.